Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu wakati kama huu, maana amenilinda na ninajua pia wewe amekulinda popote ulipo. Ndani ya moyo wangu nina neno ambalo Mungu ameweka ndani yangu, na inawezekana nitahubiri neno hili kwa muda ama kwa msururu wa vipindi kadhaa zinazohusiana na ujumbe huu. Jina langu ni John Mwangi. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, kanisa ambalo tunaliita Revival Center, ambalo liko katika nyumba ya Pekas Building, orofa la 5. Ninataka niombe kwa ufupi na baadaye nikuletee neno siku ya leo. Mungu na Baba wetu, tunakushukuru na pia tunakupenda, maana wewe Mungu maisha yetu umeyalinda, umetuhifadhi hata katika hali hii ambayo sio rahisi, lakini maana wewe Mungu uko pamoja nasi, tunasema tumeshinda kwa sababu yako. Bwana, nataka niwasilishe neno ambalo umeweka ndani ya moyo wangu, na yeyote atakayetazama na kusikia, ninaomba kwa unyenyekevu mwingi akapate kuinuliwa na neno lako, akapate kuhuishwa na neno lako, akapate Bwana kusaidiwa na neno lako, maana neno lako ndilo linatusaidia kwa njia mbalimbali, linatuongoza katika njia ambazo ama katika njia ambayo tutapitia. Na kwa hivyo ninabariki neno lako nikiomba usemi mwepesi, usemi uliojaa na nguvu zako, Bwana wa majeshi. Asante maana wewe ni Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Nataka nilete utangulizi wa ujumbe wangu ama ujumbe wa Bwana ambao ameweka ndani ya moyo wangu. Na kama vile nimekueleza hapo mbeleni ni kwamba Mungu akiniwezesha tutakuwa na msururu wa mafundisho haya. Wale ambao wanatumia lugha ya Kimombo huwa wanasema maneno kama haya, that we will have series of teaching concerning this subtitle. Nataka niongee kuhusu kizazi cha kiungu. Kizazi cha kiungu. Na pia wale ambao wanatumia lugha ya Kimombo wanaweza tumia maneno kama haya, godly generation. Na ukiangalia maneno hayo ni kwamba pahali kuna kizazi cha kiungu, bila kuogopa na bila kutetemeka, utakuta kuna kizazi ambacho kimejichagua, na kizazi hicho hakiitiki kizazi cha Mungu, kinaitika kizazi ambacho si cha kiungu.
Na Biblia imepea hata majina mengi. Ukisoma katika Agano Jipya, maandiko yanasema hata kuna kizazi ambacho ni kiovu, evil generation. Na sababu ya kizazi hicho kiitwe kizazi kiovu ni kwa sababu ya mambo ambayo kizazi hicho kilichagua kuyafanya. Na pia wale ambao wanaitwa kizazi cha kiungu, kizazi ambacho kimejiunganisha na Mungu, pia wao pia wamechagua kufanya mambo ambayo yanaweka ama yanaleta dhahiri ya kwamba hawa ni kizazi cha kiungu. Leo ninataka nianze kwa kusoma neno ambalo limeandikika katika Mathayo sura yake ya kwanza tukiteremka. Maandiko yanasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aramu, Aramu akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Ruthu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleimani kwa yule mke wa Uria. Suleimani akamzaa Rehoboamu, Rehoboamu akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafati, Yehoshafati akamzaa Yoramu, Yoramu akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yothamu, Yothamu akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhusiano wa Babeli. Na baada ya ule uhusiano wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliezeri, Eliezeri akamzaa Matani. Ninataka niachie hapo, maana ukisoma maandiko katika Mathayo hiyo sura yake ya kwanza na kuendelea, inaendelea kutaja vizazi, vizazi, generations, generations, generation. Na ninashukuru Mungu maana tumeanza na kizazi cha Yesu, vile Yesu alizaliwa. Na kizazi hiki ambacho kimemzaa Yesu ni kizazi ambacho tunaweza sema ni kizazi ambacho kilitafuta kuishi maisha ya kiungu. And that's why unamuona hata Daudi akitajwa ya kwamba alimzaa Yesu. Hiki ndicho kizazi ninaweza sema ni kizazi ambacho kiliweza Kufanya vile Mungu alivyotaka, na wakakaa vile Mungu alivyotaka, na mpaka wakatimilika, mpaka leo wameandikwa kwa orodha ya ukoo wa Yesu. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu Bwana wa majeshi, tunakushukuru tena, maana unatufundisha kuhusu aina ya vizazi. Kizazi cha kwanza ni kizazi ambacho kimechagua kukupenda wewe Mungu, kimechagua kufanya vile wewe unavyotaka, na mazao yake ni mazuri, maana mazao hayo yanadhihirisha ya kwamba uko katika maisha yao. Kizazi cha pili Bwana ni kizazi ambacho kimechagua kuishi katika maisha ya uovu. Na Bwana, uovu una faida yake, uovu una hasara yake. Na tumeona wengi ambao wameishi katika maisha ya uovu, maisha yao hayakai vizuri. Na kwa hivyo siku ya leo twaomba ukasaidie kila mmoja wetu kuchagua kuishi kama vile wewe umekusudia. Ninabariki kila mmoja wetu ambaye anatutazama, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini. Ukiwa popote ulipo, maana kanisa tumefunga, maana tuko hapa Nakuru, kanisa tumefunga, lakini ukiwa nyumbani jichunge, ukiwa kazini jichunge, ukiwa safarini jichunge, maana hivi karibuni Mungu anatushindania, Mungu anatupigania, atatuondolea ugonjwa huu ambao unaathiri kwa hali kubwa. Mungu atatulinda. Na wale ambao ni wagonjwa, ninaomba wakapokee uponyaji. Ninaomba kwa unyenyekevu mwingi Mungu, wale ambao wameshikwa na ugonjwa huu uwaponye, wasione mauti katika jina la Yesu. Asante kwa kunitazama, nani katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Hallelujah. God bless you. We meet next time in Jesus' name.